Jenerali Muhoozi Kainerugaba alishtumu ubalozi wa Marekani na kusema kwamba ulisaidia utekaji nyara wa
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well. If it is the first time to view this video, remember to subscribe please. This is MikeAns K254 and I'm very happy with you and I'm very glad with you guys. For my new members, remember to subscribe. For my returning members, please may God bless you so much as you are doing so. Okay, General Kainerugaba Muhoozi kamshtumu parliament ya USA na imeleta utata, yani anazidi kuchafua mambo kule Uganda. Angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Kiongozi wa upinzani Bobi Wine na kutishia kusitisha ushirikiano wa kijeshi na Marekani.
Na Emmanuel To na taarifa hiyo.
Cheche za kila mara za mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba zimemweka pabaya, sio mara moja bali mara kadhaa, akionekana kuzungumzia bila kujali maswala mazito yanayohatarisha uhusiano kati ya nchi yake na mataifa ya kigeni. Mara hii Muhoozi akivutia hisia kali kutoka kwa kamati ya uhusiano wa kigeni ya bunge la Seneti Marekani. Na sasa kauli za Jenerali Muhoozi Kainerugaba zikihatarisha uhusiano kati ya Washington na Kampala. Seneta Jim Risch ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu masuala ya kigeni akipendekeza vikwazo dhidi ya Uganda na kuangaliwa upya kwa uhusiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili, akipuuzilia mbali ombi la msamaha la Jenerali Muhoozi kama usio na maana, akihofia kuwa Muhoozi huenda akawa mrithi wa babake. Mkuu wa majeshi wa Uganda ambaye anafahamika kwa majigambo kwenye mtandao wa X alitilia shaka manufaa ya uhusiano kati ya Uganda na Marekani, akisema kuwa maafisa wa Marekani katika ubalozi wake Kampala wamekuwa wakiwahangaisha Waganda, akisema wanasababisha uhusiano wao kusambaratika. Muhoozi akidai kuwa ubalozi wa Marekani Kampala ulisaidia utekaji nyara wa kinara wa upinzani Bobi Wine na kutaka uhusiano kati ya nchi hizo mbili kukatizwa. Kufuatia uchaguzi wa urais uliopingwa na viongozi wa upinzani, Muhoozi ambaye hutumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii alijigamba kuhusu idadi kubwa ya wapinzani waliouawa na jeshi la polisi wa Uganda na kuwataja kama magaidi wanaotaka kuhujumu serikali ya Uganda.
Threats to Europe and America, the Middle East and other places are really calming down. It's a lot different than it was just 1 year ago. Just 1 year ago, the world was actually on fire. A lot of people didn't know it. And in Nigeria, we're annihilating terrorists who are killing Christians. We've hit them very hard. They've killed thousands and thousands of Christians. What's that all about? Much of this unprecedented success is possible because I rebuilt our military in my first term, and now we're making it even stronger. We have a budget of over $1 trillion.
Museveni was elected. So many years after, Museveni is still in place. But democracy has been eroded. Human rights continue to be violated.
How is it possible that the main opposition candidate, Mr. Bobi Wine, could have been seized by the military in his house and his family and his wife assaulted by government forces? All of this to guarantee a seventh term in office of Yoweri Museveni. It is just unacceptable and Europe cannot accept this.
40 years in power and challengers are put under house arrest. This is not democracy, it is criminal.
What we are witnessing today is nothing short of a diplomatic earthquake that exposes the shameful silence of our own African Union. The European Union, sitting thousands of kilometers away in Brussels, has done what our own continental body failed to do. They have boldly condemned President Yoweri Museveni and exposed the electoral fraud that unfolded in Uganda. Let me be clear about what happened. During those elections, the internet was completely shut down, cutting off Ugandans from the world. Opposition leader was under house arrest. We saw videos on opposition page which are raw, unfiltered evidence showing election commissioners manually ticking ballots in Museveni's favor after the electronic voting machines mysteriously failed on election day. The rigging was blatant, captured on camera for the world to see. And what did the African Union do? They congratulated Museveni.
Now the European Union has stepped into this vacuum of leadership with a strongly worded statement that pulls no punches. They have called out the violence, the intimidation, the arrests, and the systematic dismantling of democracy that characterized those elections. An organization based in Europe is speaking louder for African democracy than the African Union itself. This is our shame. This is our wake-up call. Before we examine the full EU statement, let's first watch what transpired in the European Parliament chambers as this issue escalated.
Dear Chair, President González Pons, Commissioner, more than 10 years ago, my first mandate is this European Parliament, I was a member of a EU electoral observation mission to Uganda, a country long tormented by oppressive, brutal regimes. Museveni was elected. So many years after, Museveni is still in place, but democracy has been eroded, human rights continue to be violated. I had the opportunity to check the importance and the weight of EU diplomacy on the spot in Uganda. So it summed up with the embassies of the member states, and still we're still powerless in order to make the right point to bring about fair, credible elections in Uganda. Insofar, there is something we can do. It's make the case for human rights violated of the leaders of the opposition so that the European message is still heard in Kampala, in Uganda, and all over the place, that we do care about those leaders of the opposition which are so unfairly prosecuted against. So please, Commissioner, take the message. Action is needed in Uganda, Kampala. Thank you.
Muchas gracias, señor López Aguilar. Mr. Tynkkynen, seat 210.
Mr. President, Uganda's president, who has been in power for more than 40 years, has placed the only credible opposition candidate under house arrest. 40 years in power, and challengers are put under house arrest. This is not democracy, it is criminal. Now listen to what the EU's official policy is at the same time regarding its support for Uganda. The EU cooperates with Uganda to promote the country's...
Ladies and gentlemen, in Uganda, I'd like to tell you that there is no problem without solution. I may visit Abim district very soon, but before I come there, guys, there is a Christian brother there called Okello Sam Baker, also commonly...
Okay, welcome. Hope umetazama ni kipi ninazungumzia, na kabla sijaendelea kufanya lolote ama chochote, ningeomba tu uweze kusubscribe, kulike na kushare kwa hii video ili tupate kuenda viral. So kitu ambacho nataka niseme ni kwamba Kainerugaba, jenerali wa Uganda, ambaye ni mwanawe na Yoweri Kaguta Museveni, kajikaanga mwenyewe kwa mafuta yake kwa kuongelesha balozi ya Uingereza visivyofaa. Na Kainerugaba si mara ya kwanza ama mara ya pili, ni kitu ambacho amezoea kukiongea na kuongea kwa kiburi, kuongea kwa fujo na hata kuongea kana kwamba yeye is above the law. And yet I remember kuna day nilisema ya kwamba no one is above the law. No matter what ambao unaifanya, but remember kwamba no one is above the law. So Kainerugaba kajiona, kajikuta mahali ambapo pafai, kwa sababu maneno ambayo alizungumza akisema ya kwamba balozi ya Uingereza imeweza kumsaidia Bobi Wine kuwa kiburi na hata kutomheshimu baba yake na hata kutokuwa afikiana na uchaguzi uliofanyika miezi miwili mitatu ambayo zimepita, na imezua tumbo joto kwa Yoweri Kaguta Museveni hadi anazidi kumkataza mwanawe kwamba asije akaweza kuongelesha nchi za nje visivyofaa, kwa sababu those are the superpowers, na wao ni watu ambao wako na uzito fulani ama wako na nguvu ambazo hatuwezi kuzimiliki, na ndiposa unaona ya kwamba ukiangalia, Donald Trump ameweza kuzungumza kwa hilo swala akisema ya kwamba kitu ambacho kinafanyika Uganda ni udikteta ya.
Ni udikteta ambao unafanyika nchi ya Uganda na wala si uchaguzi. Kila mwaka kunapofika, mwakani unapofika ama wakati wa kura inapofika, kuna vitu ambavyo vinafanyika na si Uganda tu peke yake, bali ni Afrika, bara Afrika, East Africa ambao ni Kenya, Uganda, Tanzania and Sudan. Na utaangalia kwamba uone Tanzania walipokuwa wanafanya uchaguzi wao waliweza kuwadhulumu wapinzani, kuweza kuwaweka korokoroni wote, ambayo walibaki tu mgombea kiti cha urais alikuwa ni mtu mmoja tu ambaye ni Suluhu Hassan. So unaona vitu kama hivyo by the way vilileta tumbo joto, na si Tanzania tu bali ni Afrika nzima, kwa sababu baada ya Tanzania kukawa Uganda. Hadi wa sasa tunavyoongea, Museveni bado hajaweza kuapishwa, na sidhani kama ataapishwa, kwa sababu kitu ambacho tunakiona ni kwamba joto ambayo iko Uganda ni joto ambayo imeushindwa hata yeye mwenyewe kustahimili, kwa sababu kila kukicha mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuchafuka, mambo yanazidi kuharibika. So balozi ya Uingereza imeweza kuomba usaidizi kutokana kwa yale matamshi ambayo Rubaga aliweza kuzungumza, na Trump akawa amewaassure ya kwamba it will help na wataweza kusaidia nchi ya Uganda. So ukiona mpinzani ambaye ni Bobi Wine ambaye kwa hakika kwa sasa yupo ange ange kwa sababu hajui ni nini kitaweza fanyika ama ni lipi litaweza tendeka kwa nchi ya Uganda. So mi kitu ambacho naona ni kwamba nchi ya Uganda kwa hakika this time round sioni kama Museveni ataweza kuongoza hiyo nchi kwa miaka 5 ambazo zimekaribia, kwa sababu wamekataa katakata na wanasema ya kwamba watahakikisha Museveni ameenda one term because kuna maandamano yalikuwa pale Kampala na watu wanazungumza ama watu wanaongea wakisema tu ya kwamba Museveni is a president of dictatorship and si Museveni peke yake bali na pia mwanawe, wakiwa wanasema tu ya kwamba waweze kuondoka na waweze kuwacha Uganda ikiwa kwa usalama. Na Museveni naye amekataa, amesema ya kwamba hapo tayari kuacha nchi ya Uganda ama hayupo tayari kusurrender hicho kiketi kwa sababu anajua ya kwamba kuna maneno alizungumza akisema ya kwamba yeye alipigana akaingia kwa msituni hadi akapata hicho kiti, na yoyote ambaye atataka hicho kiti pia afanye ama afate barabara ambayo yeye aliifata. So unapoangalia unaona ya kwamba kuna vuta ni kuvute pale Uganda baina ya Yoweri Kaguta Museveni, Bobi Wine, Trump and Ibrahim Traore. So those are the people that they are fighting each and every time kuhakikisha kwamba Bobi Wine amepata haki yake ya kuwa rais wa Uganda, na wakawa wanasema ya kwamba Trump ameongoza nchi kwa muda mrefu mno, kana kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuongoza nchi ya Uganda tena kando na Museveni. So hivyo ndivyo maneno yapo kule Uganda. So ukiona hii video na wewe unapenda nchi ya jirani ya Uganda, kumbuka kuombea tu hiyo nchi kwa sababu kitu ambacho nchi inapitia kwa sasa, naweza sema tu ya kwamba si mambo mazuri. So thank you for watching me, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana nami, naomba tu uweza kusubscribe, kulike na kushare, comment pia, na itakuwa ya baraka mno. Shukrani unapofanya hivyo, na Mungu acha akakutende mema unapoombea nchi jirani ya Uganda.
Known as Hadari. Guys, this man is rich with the word of God. Anyone there, please extend my greetings to him. God bless you all.